Kwa sababu Harmonize ukifuatilia feedback, Salamu ndo adui wa Harmonize mpaka Harmonize anatoka Wasafi. Kwa hiyo Harmonize asije akachezewa mind game. Kwa hiyo akae kwa kutulia sana, yani asije akamwona Salamu ni mtu mwema kwa 100%. Kwa hiyo kwa sababu ukija kuangalia Harmonize anaondoka Wasafi, alishafanya interview. Akahojiwa, akasema chanzo kikubwa cha yeye kutoka Wasafi ni Salamu. Yaani kwamba Salamu na Harmonize ndo hawajawahi kuiva, yani tangia anatoka Harmonize anaenda kushuti video Sauzi ya Ayola, Salamu walikuwa ndo anaondoka naye, lakini Salamu aliondoka naye kwa kinyongo, kwa shinikizo la Diamond. Lakini Salamu hakukubaliana kabisa na kipaji cha Harmonize. So mpaka sasa hivi inavyoonekana sasa Salamu anataka tena kuwa manager wa Harmonize, Harmonize anampokea Salamu. Sasa sisi watu wa karibu sasa wa haya mambo tunavyoyafahamu, tunaweza tukaona kwamba Harmonize anaweza kachezewa mind game. Watu wanaweza kuwa katika plani ya kuendelea kumdidimiza zaidi, kwa sababu wanaenda watu wengi sana kwa Harmonize, mwisho wa siku wanatoka. Wanaenda watu wengi kwa Harmonize, mwisho wa siku wanaondoka tena kwa so kwa vile ambavyo watu wanavyotarajia, watu wanaondoka kwa ugomvi, watu wanaondoka kwa maneno machafu. Kwa hiyo unaweza kawa ni mwendelezo wa kuendelea kumfanya Harmonize aonekane kwamba ana uwezo wa kuishi na watu. So binafsi yangu natamani Harmonize aweze kukaa na Salamu, lakini Harmonize acheze sana karata zake vizuri, kwamba ajue watu wanaowapokea wanakuja kwa nia gani.
Kwa hiyo Harmonize amewekewa mtego hivi na Diamond, maana Diamond anatamani sana kumshusha yule msanii wake wa zamani. Huu ni kama mtego ambao amewekewa.
Ni mtego, lakini siwezi kuconfirm moja kwa moja umetoka kwa Diamond, kwa sababu Salamu anaweza kawa amegombana na Diamond, lakini Diamond hawezi kumtuma Salamu aende kwa Harmonize akamtetelesha kwa chochote kile, hawezi kufanya hivyo. So nachokiona mimi, Salamu anaweza kaenda kwa Harmonize hajatumwa na Diamond, ila anaweza kaenda kwa Harmonize kwa maslahi yake binafsi. Sawa? Yaani maslahi yake binafsi yeye kama Salamu, kutokana kwamba hayupo tena Wasafi. Sawa? Salamu anajua mimi sasa hivi siko Wasafi. Mimi sasa hivi sina pa kwenda kupata content. Kwa hiyo nifanyaje? Embu niende kwa Harmonize. Inaonekana kwa Harmonize ni rahisi sana kuingia. Bro, Wasafi ukitoka kurudi ni kazi sana. Yaani ukitoka Wasafi kurudi ni kazi. Yaani hamna mtu ambaye alitoka Wasafi akarudi. So Harmonize kwake, yaani pako wazi, unaweza ukatoka ukarudi, ukatoka. Kwa hiyo Salamu anaweza kawa yeye binafsi yake, hajatumwa na mtu, ila yeye ana mindset yake binafsi kwamba niende pale ili nikafanye jambo fulani fulani na fulani. Sasa hilo jambo anaweza kwenda kulifanya Salamu ni jambo ambalo sasa linaweza likawa sio la kutumwa na uhakika huo, lakini linaweza likawa na manufaa binafsi ya kwake yeye Salamu. Sasa Harmonize inabidi awe makini sana kwamba je, Salamu anapokuja anakuja tufanye kazi, au Salamu anakuja kufanya kazi? Unajua kuna tufanye kazi na kuja kufanya kazi. Salamu anakuja kufanya kazi ama anakuja tufanye kazi ama anakuja kufanya kazi. Kama anakuja tufanye kazi, wafanye kazi. Ila kama Salamu anaenda kufanya kazi, yatarudi yale ya Kajala kwamba Kajala alienda kwa Harmonize sio kwa ajili ya mapenzi. Sasa Kajala alienda kwa sababu zake binafsi. Kwa mwisho siku unakuta kama hivyo kwamba akapewa meneja, akapewa hiki, akapewa hiki, mwisho siku Kajala ameondoka na ameondoka na ugomvi, hakuna maelewano mazuri. So yani watakuwa ni mtu wa kumchezea tu kwamba watakuwa wanamfanya hivyo, wanamfanya hivyo, yani hivyo. Kwa awe makini sana.
Unavomuona Harmonize na Salama, unavomwangalia Salama, unafikiri anaenda kufanya kazi kweli pale Konde Gang au ndo anapita tu ili mradi kummalizia hela Harmonize katika Konde Gang?
Ya binafsi sioni kama Salamu anaenda kufanya kazi na Harmonize. Binafsi sioni kitu hicho, kwa sababu Salamu hajawahi kumkubali Harmonize tangia siku ya kwanza, hajawahi kumkubali. Sasa kufanya kazi na mtu ambaye hujawahi kumkubali before, yani inakuwa ni kitu kigumu sana. Yani sidhani kama kuna kazi ambayo inaenda kufanywa. Mimi naona tu Salamu anaenda kwa maslahi yake binafsi, lakini siwezi kuconfirm kwamba Salamu anaenda pale ametumwa na Wasafi. Salamu anaenda pale hana pa kwenda kwa sababu.